Karibu sana kwa wakati huu, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, yani kubonyeza button nyekundu iliyo upande wako wa kulia ambayo imeweza kuandikwa subscribe, na tutaweza kushukuru sana, yani shukran kwako mtazamaji. Rapa kutoka Tanzania kwa jina la Dulla Makabila ndo ameibuka sasa hivi na kuweza kuweka madai yake wazi kupitia wimbo wake. Ameweza kufanya wimbo ambao ameweza kuita Naacha Mziki. Naacha Mziki kwa ujumbe wake ambapo alikuwa anakashifu sana wasanii wote kutoka WCB Wasafi, ameweza kuwataja sana. Tukianza na bosi wa WCB Wasafi Diamond Platnumz, ameweza kusema kwamba huenda Diamond hataupokea wimbo huo kwa vizuri, na huenda wakati ambapo anasikia wimbo huo Diamond ataweza kurudi nyuma ama kurudisha moyo nyuma. Ameweza kutrend sana Tanzania na Eastern Africa kwa madai haya, na ndio maana hivi majuzi tumemwona pia Dulla Makabila ameweza kurudi kwa Diamond Platnumz na kuweza kumwomba msamaha kwa madai ambapo aliweza kusema kwamba Diamond anaweza wanamdhulumu, anasema Wasafi familia nzima haimtakii, ni kama imemtoka, na ndio maana anasema anaacha mziki kwa wakati ule, kwa wakati huu ambao toka wimbo huu umetoka umeweza kuongelewa sana na WCB na wasanii wote na Wasafi Media. Ameweza kurudi kuweza kuomba msamaha na Diamond ameweza kupokea msamaha wake japo hakuwa nchini. Ila Nay wa Mitego aliweza kutokeza na kusema kwamba Dulla ni mtu ambaye hana msimamo, kwa sababu baada ya kuweza kumtukana tena na kuja kuomba msamaha madai kama hayo. Ila Watanzania wameweza kusema kwamba Dulla amefanya kitu kizuri, ambapo maana watu ni kukosana na watu kusameheana. Watu wameweza kumshambulia Nay wa Mitego na kumwambia kwamba aache kuchochea bifu ambazo haziwezi kufanya kazi na waachane wasanii wa WCB, maana wana lengo la umoja katika nchi ya Tanzania na katika East Africa. Ni haya tu kwa wakati huu, wakati mwingine tutaweza kujuza mengi, lakini kwanza kabisa tunakuomba siku subscribe. Bonyeza button nyekundu ameweza kuandikwa subscribe na tutaweza kushukuru sana. Subscribe. Subscribe.